Mitaboni pana hofu, hakukaliki tena. Wahalifu wamesambaza wasiwasi kila pembe. Usiku wa kuamkia leo, mabawabu watano waliuawa huku wengine sita wakiachwa na majeraha. Sita hao wanatibiwa kwenye hospitali ya kaunti ya Makueni. Wenyewe wanasema kuwa watekelezaji wa kitendo hicho hawajulikani. Hata hivyo, kiini hasa cha uvamizi huo kimesalia kuwa kitendawili, huku wafanyabiashara na wakazi wa eneo hili wakielezea masikitiko yao kuhusiana na tukio lenyewe.
Wameweza kuua karibu watchmen wote. Kama vile tunaongea sasa hivi, watchmen watano tayari wameuliwa na wengine karibu 6 7 hivi wameumizwa sana.
Maafisa wa polisi waliofika kuleta utangamano wamenyoshewa kidole cha lawama kwa kujikokota na kuendekeza utepetevu, viongozi wakijiunga na wakazi kukashifu kitendo hicho.
Hapa hakuna security kabisa, askari wanalala, watchman wanauliwa. Hiyo ni mbaya, tumekasirika sana watu wa Mitaboni.
Wakazi waliamua kuelekeza ghadhabu zao barabarani, huku wakiteketeza magurudumu na kufunga barabara hadi swala la usalama litakapotafutiwa ufumbuzi. Viongozi na wakazi sasa wanataka kikosi kizima cha usalama hapa Mitaboni kubadilishwa, kwani wamezembea. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.